Mnanipata? Kwa Rais Magufuli, tafadhali naomba urekebishe hili wakati bado una nafasi. Sawa sawa jamani. Ya hivyo tarehe 28 ya mwezi huu sisi tutawafungulia, na tukiwafungulia, tukiwaachia huru, tutaachia huru na wengine wote ambao wako magerezani bila sababu, kesi hizi za kutunga za miaka yote. Na tutakuja kuzungumza ni kwa nini watu wanateswa kwenye magereza bila sababu. Mnanipata? Kwa Rais Magufuli, tafadhali naomba urekebishe hili wakati bado una nafasi. Sawa sawa jamani. Namuomba afanye jambo, afanye kitu Waingereza wanasema do the right thing, fanya kitu sahihi. Sawa sawa. Sasa ndugu zangu, leo ni tarehe 16, zimebaki siku 12 tukapige kura. Sana kwenye kampeni hizi tumezungumza sana, kuyarudia rudia ambayo tumeyazungumza haitakuwa na tija. Kwa hiyo ndugu zangu, naombeni sasa tufundishane hizi siku 12 zilizobaki, tufundishane namna ya kushinda uchaguzi huu, kwa sababu tusipoangalia watu wanajipanga kuiba. Na mimi nimechoka kusikia wameiba, wameiba, wameiba. Mnanipata jamani? Sasa hatari iko wapi? Hatari iko wapi kwenye uchaguzi mkuu? Hatari ya wizi wa kura iko wapi? Hatari ya kwanza iko kwenye swala la kuapisha mawakala. Kuapisha mawakala. Nasema sheria ya uchaguzi, kila chama kinachoshiriki uchaguzi kina haki ya kuweka wakala kwenye kuzi. Anatakiwa aapishwe na msimamizi wa uchaguzi au wasaidizi wake. Kila wakala lazima ale kiapo ndio awe wakala. Watataka kutuibia kwa kisha hatuna mawakala. Na ya kwanza ni kuapisha mawakala wetu. Mnanipata? Yule ambaye hatataka kuapisha mawakala wetu, wakati sheria inasema waapishwe na haki yetu kuwa na mawakala, msimamizi wa uchaguzi atakayefanya hivyo kukataa kuapisha mawakala wetu, kumbukeni Akwilina Akwilini asiyekufa kama mkurugenzi wa Kinondoni aliapisha mawakala wetu. Sasa mkurugenzi asiyeapisha mawakala wetu anatutaka maneno na atayapata. Asiyeapisha mawakala wetu anatutafuta maneno na atayapata. Mnanipata ndugu zangu? Kwa sababu sheria inasema tuna haki ya kuwa mawakala, sawa? La pili, hatari ya pili, mawakala wakishaapishwa sio lazima waruhusiwe kuingia vituoni. Mnanipata? Pamoja wakiapishwa bado kutakuwa na shughuli ya kuhakikisha wameingia kwenye vituo. Sasa hapa kuna mtego mkubwa sana. Tume ya uchaguzi hii sehemu hii wametengeneza kanuni inayosema hivi: miaka yote wakala anapewa barua ya utambulisho, anaenda nayo kituo cha kupigia kungiwa. Kwenye uchaguzi mkuu huu, Tume ya Taifa ya Uchaguzi imesema mawakala hawatapewa utambulisho, bali mchaguzi atapeleka utambulisho kwa wasimamizi wa vituo. Maana yake ni kwamba wakala wako anakwenda kwenye kituo, hana barua, hana utambulisho. Mnanipata? Wakurugenzi hawa ma CCM hawa wanachotaka kufanya, kama wamepangwa kituo A, watapeleka kituo B. Unakwenda kituo A, msimamizi wa kituo anakuambia A, mimi sijapewa jina lako wala wa kituo hiki. Mpaka uje upate kituo ulichopangwa ni saa 10, biashara ilishaisha. Mnanifahamu? Mnanipata watu wa Tabora? Mawakala wetu wasipoingia kwenye vituo, Hicho kituo kura isipigwe. Kura isipigwe mpaka wakala ameingia kwenye kituo. Mnanipata? Na hivyo sio kuvunja sheria. Sheria inasema mawakala wetu waruhusiwe kwenye vituo. Sawa sawa? Tuwe na mawakala kwenye vituo, kura zianze kupigwa. Mnanipata? Maana yake ni nini? Maana yake ni nini? Maana mtapiga kura, zitahesabiwa, zitajazwa kwenye fomu, alafu msimamizi wa kituo atasema fomu hazitoshi, sikupi nakala. Ikitokea hilo jambo, mwambieni msimamizi wa kituo tunachukua ya kwako na chukueni ya kwake. Alafu atajua atampelekea mkurugenzi kitu gani. Mnanipata? Tukifanya njia, tusipopata fomu za matokeo, watabadilisha matokeo, tutaibiwa. Mnanipata? Mnanifahamu? Hati uhuni, hatutakubali uhuni, hatutakubali wizi. Akisema fomu hazitoshi mwa kwako. Mnanifahamu? Na nyie watu mkawalinde mawakala, msiwaache peke yao. Huyo ambaye atakatalia fomu chukueni ya kwake. Alafu tutamwambia mkurugenzi, tulimsimamizi wa kituo, matokeo halali ni haya hapa. Tusikubali kufanyiwa uhuni. Jambo la nne, na nimesema nazungumza sheria ya uchaguzi tu. Jambo la nne ni kutangaza matokeo ya uchaguzi. Jana mkurugenzi wa uchaguzi Wilson Mahera, yule mwana CCM yule, amesema tume ina wivu mkubwa wa kuhakikisha kwamba mamlaka yake ya kutangaza washindi hayapokwi na mtu mwingine. Anachotaka kusema ni hiki kwamba tume ina mamlaka ya kutangaza washindi. Ni sawa. Ni sawa. Sheria inasema wasimamizi wa uchaguzi tangaza mshindi. Watatangaza mshindi. Sawa. Sasa sheria haijasema kwamba wewe uliyepigiwa kura ukapelekewa fomu za matokeo ukajumlisha ukakugoza, sheria haijasema kwamba usiseme, usiiambie dunia, jamani, kabla msimamizi hajatangaza matokeo, mimi naongoza ni hizi hapa na ushahidi huu hapa. Sheria haijakataza hilo jambo. Mnanipata? Kwa hiyo hawa na wagombea udiwani na wagombea ubunge nchi nzima, kusanyeni matokeo yenu, kusanyeni fomu za, fanyeni mahesabu. Kama mkikuta mmeshinda iambieni dunia, iambieni. Namna ya kuzuia wizi ni kuiambia dunia, alafu ndio mwende kwa mkurugenzi na fomu zenu mkamwambie mkurugenzi, sasa tangaza matokeo kwa mujibu wa katiba na sheria ya uchaguzi. Kama unajua matokeo, hakikisha dunia inayafahamu. Ukifanya hivyo hawataiba kiurahisi, na hiyo wala haizuii kutangaza matokeo, haizuii. Ni kwamba unakuwa umeieleza dunia kwamba matokeo kwa mujibu wa fomu ulizonazo wewe unaongoza. Sawa sawa. Sio kosa la jinai lolote, sio kosa la jinai lolote, sio kosa kwa mujibu wa sheria za uchaguzi, sio kosa kwa mujibu wa sheria nyingine za Tanzania. Na ukisubiri mpaka mkurugenzi aseme anakubadilishia matokeo, mnanipata? Alafu unabaki kulialia. Hatutalialia mwaka huu, mnanipata? Kwenye hilo hilo la kutangaza mshindi, sheria ya uchaguzi inasema mshindi ni yule ambaye kura zake ni nyingi kuliko mwingine au kuliko wagombea wengine. Huyo ndiye mshindi kwa mujibu wa nini? Wa sheria za Tanzania, sheria ya uchaguzi. Kama mgombea akiwa na kura nyingi kuliko wagombea wengine halafu asitangazwe, wanatafuta maneno na watapata, wanatafuta maneno na watayapata. Mnanipata? Wanatafuta maneno na watayapata. Kwa hiyo Kwenye kata tangazia, wanapotangazia mshindi wa udiwani, wapiga kura wa kata, nendeni msikilize hesabu yenu. Kama tayari mnafahamu matokeo, hakikisheni mshindi halali anatangazwa. Huyu ambaye hatatangaza mshindi halali anataka maneno, ni maneno anayatafuta. Kwa wagombea ubunge, hakikisheni mshindi halali anatangazwa. Huyu ambaye hatatangaza mshindi halali anataka maneno, ni maneno anayatafuta. Kwa wagombea ubunge, sheria inasema matokeo yanatangazwa na msimamizi wa uchaguzi, mkurugenzi kwenye halmashauri. Watu wa Tabora na watu wengine wote nchi nzima, nendeni kwa wakurugenzi kwenye halmashauri pili, mkasubiri hesabu yenu, hesabu ya mbunge na hesabu ya rais kwenye jimbo. Mnanipata? Tangazwa ni yule ambaye anaongoza kwa kura. Wakitaka kufanya vinginevyo, wanatafuta maneno na wapatieni maneno wanayoyatafuta. Mnanipata? Hatukubali ujinga na msikubali ujinga, sawa sawa. Ya rais yanatangazwa na tume Dodoma. Sasa nimesema na narudia hapa, tukishindwa kwa haki, nikishindwa kwa haki, nitakuwa wa kwanza kusema nimeshindwa kwa haki. Ukiwa na figisu figisu, tukishinda alafu tume itake kutufanyia figisu figisu, nchi nzima hii aingiza barabara, nchi nzima. Tutatetea ushindi wetu mwaka huu, tutatetea ushindi wetu mwezi huu, sawa sawa. Na kusema tutatetea ushindi wetu mwaka huu sio kuchochea fujo, ni kusema tunataka mshindi halali atangazwe kama inavyosema sheria ya uchaguzi ya Tanzania. Hatukubali ujinga na msikubali ujinga, sawa sawa. Ya rais yanatangazwa na tume Dodoma. Sasa nimesema na narudia hapa, tukishindwa kwa haki, nikishindwa kwa haki, nitakuwa wa kwanza kusema nimeshindwa kwa haki. Ukiwa na figisu figisu, tukishinda alafu tume itake kutufanyia figisu figisu, nchi nzima hii aingiza barabara, nchi nzima. Tutatetea ushindi wetu mwaka huu, tutatetea ushindi wetu mwezi huu, sawa sawa. Na kusema tutatetea ushindi wetu mwaka huu sio kuchochea fujo, ni kusema tunataka mshindi halali atangazwe kama inavyosema sheria ya uchaguzi ya Tanzania. Ya rais yanatangazwa na tume Dodoma. Sasa nimesema na narudia hapa, tukishindwa kwa haki, nikishindwa kwa haki, nitakuwa wa kwanza kusema nimeshindwa kwa haki. Ukiwa na figisu figisu, tukishinda alafu tume itake kutufanyia figisu figisu, nchi nzima hii aingiza barabara, nchi nzima. Tutatetea ushindi wetu mwaka huu, tutatetea ushindi wetu mwezi huu, sawa sawa. Na kusema tutatetea ushindi wetu mwaka huu sio kuchochea fujo, ni kusema tunataka mshindi halali atangazwe kama inavyosema sheria ya uchaguzi ya Tanzania. Hatutaki kufanya jambo ambalo sheria ya uchaguzi haijalisema. Kama tumeshinda, tume itatangaza kwa heri au kwa shari, kwa heri au sasa wachague wao, wachague wao. Sisi tunataka heri, tushinde kwa heri, tangazwe kwa heri. Tume ikituletea shari itapata shari. Nimesema na narudia tena, kama kuna watu wanafikiri watatumia nguvu wakaua Watanzania, dunia nzima inatazama na tayari kuna orodha. By the way, kama mnataka niwaambie, kuna orodha tayari, kuna orodha tayari. Sasa ukitaka uingie kwenye hiyo orodha ya mahakama ya kimataifa ya wahalifu, cheza na uchaguzi huu, cheza na uchaguzi, cheza na uchaguzi huu. Yakatokea mabaya katika uchaguzi huu, utaingia kwenye orodha. Uhuru Kenyatta na makamu wake walipelekwa The Hague. Na IGP wa Kenya Jenerali Mohamud alipelekwa The Hague na yeye. Wale wanaofikiria kwamba wanaweza wakatumia mabavu wakaua watu wanaotetea ushindi wao, wafikirie tena. Kama Uhuru alipelekwa The Hague, hakuna atakayepona hapo. Narudia, tunataka uchaguzi huru wa haki, tunataka uchaguzi wenye heri, lakini hatuko tayari, hatutakuwa tayari kugeuza shavu la pili tuumizwe mara mbili. Haiwezekani. Sasa kwa sababu tunazungumza haya mambo makubwa haya, naomba nizungumze na wale ambao wanabeba silaha kwa jina letu, wale wote wanaobeba silaha katika nchi hii kwa jina la Watanzania, Jeshi la Wananchi wa Tanzania, jeshi la polisi, jeshi la magereza, jeshi la mgambo, idara ya usalama wa taifa, wote hawa wanabeba silaha na kutulinda sisi. Sasa hakikisheni na waombeni wote mnaobeba silaha kwa jina letu, na waombeni sana. Mwaka 64 mlikula kiapo kwa baba wa taifa wakati jeshi la wananchi wa Tanzania linaanzishwa tarehe 1 Septemba mwaka 64. Mlisema hivi kwenye kiapo chenu kwa baba wa taifa, mlisema sisi ni jeshi la wananchi na sisi ni jeshi la ukombozi. Katu katu hatutageuza silaha zetu dhidi ya wananchi. Mwaka huu, mwezi huu, tunataka msimamie hicho kiapo chenu cha mwaka 64. Simameni upande wa wananchi watakapoamua juu ya uongozi wao. Huo ni wito wangu kwa wanajeshi. Na naomba niwaondoeni hofu, manake kuna kutishwa tishwa sana, nafahamu. Kuna watu wanafikiria kwamba sasa hii serikali ya Chadema watatufanyaje? Kama ukitimiza wajibu wako kwa mujibu wa sheria za Tanzania, huna sababu ya kuwa na hofu. Sisi hatuna jeshi lingine, hatuna polisi wengine, hatuna JW wengine, hatuna jeshi la magereza wengine. Mtakuwa wanajeshi kama mlivyo wanajeshi leo, isipokuwa tu tunawaombeni na tutahakikisha tunawafanyia mazingira ambayo mtafanya kazi zenu bila mashinikizo ya kisiasa, bila kutumwa kukamata watu na kuonea watu na wanasiasa. Na niongezee hapo, watendeeni haki na nyie. Tunafahamu mmedhulumiwa nyongeza zenu za mishahara kwa miaka 5. Tunafahamu. Leo nimeandikiwa kimemo hapa na wanajeshi walioko Tabora. Wanasema tunakatwa pesa. Tunaokaa nje makambi tunakatwa pesa. Tukikaa kambini tunakatwa pesa.
Wanajeshi wanaolinda nchi hii wanalalamika. Tutawatendeeni haki, tutawatendeeni haki mkisimama upande wa wananchi, mkitimiza wajibu wenu kwa mujibu wa sheria za nchi hii. Tutatenda haki kwa kila mmoja wetu, kwa sababu imani yetu ndivyo inavyosema: uhuru, haki, maendeleo ya watu. Sasa basi, sema tusirudie ambayo tumeyazungumza sana kwenye kampeni hii. Niwaombeni kitu kimoja ndugu zangu wa Tabora. Tuna madiwani 18, 20, 28. Tuna madiwani 28 wa Chadema kati ya kata 29. Wako wapi madiwani wangu tafadhali? Poa. Harakisheni, harakisheni, afande ameshaanza kuwa.